Kubwa zaidi kwa mambo ya elimu ya watoto yetu. Mwaka ujao, mwezi ujao ikianza namna hii, kutakuwa na shida mingi, changamoto kubwa zaidi kwa watoto, kuanzia primary, secondary, hata chuo kikuu. Watoto hawajui kama wataweza kusoma. Hiyo ni shida ya hao watu. Upande wa matibabu vile vile kuna shida mingi zaidi. Ushuru zimezidi. Ushuru zinaongezwa kila siku. Ushuru inapanda. Wakati mwingine sasa watu wananiambia mimi ati afadhali wachukue mshahara wanipate mimi kodi. Kodi ni kubwa kushinda mshahara. Kwa hiyo wewe chukua mshahara unipate mimi kodi. Je, hiyo ni ungwana kweli? Si ni ungwana kweli? Si watu wanahangaika sana? Walisema, oh, mambo ya hasla, hasla, mama mboga, jua kali, hiyo yote ilikuwa ni takataka. Hiyo lugha ilikuwa ni porojo tu. Ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa ushuru unapandishwa kila siku. Sivyo? Jamaa wameshindwa kuendesha hali ya uchumi sawa sawa. Sasa wanaanza sasa kujaribu kuuza mashirika ya serikali. Mashirika ya serikali wanataka kuuza. Wameshauza zingine, wametoza ushuru. Sasa wamesema hii kampuni hii tutauza, hii tutauza, KICC watauza, pipeline wanataka kuuza. Tumesema hiyo tunakataa. Tukatae. Tukatae. Wangapi wanasema tukatae? Nione mkono hapa. Nataka niseme hiyo, sisi Wakenya wamekataa mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma, zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation, zisiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Ha? Sawa sawa. Sawa. Sasa mimi nataka nimefurahi. Nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM. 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 Sasa tumeanza harakati ya kufufusha chama cha ODM. Nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Waingie ndani, ndani, ndani. Mwaka ujao mwezi wa 4 tutafanya uchaguzi. Na mimi nitakuja hapa Kajiado mwezi ujao. Nitakuja hapa kuzindua mambo ya kusajilisha watu ndani ya chama cha ODM. Vijana.